Mheshimiwa Hadija Shabani Taya, jiandae Mheshimiwa Getere.
Bismillahirrahmanirrahim. Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenipa leo afya njema ya kusimama katika bunge lako tukufu kuzungumza masuala ambayo yanaenda kustahisha maisha ya vijana wa Tanzania. Kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Rais sana, na sio kinafiki. Tuzungumze ukweli. Royal Tour si kitu ambacho kinaenda kunufaisha utalii peke yake. Royal Tour inaenda kunufaisha wasanii wa Tanzania hii. Royal Tour, mama alivyoenda Marekani, ameenda kutembelea Paramount Studios. Katika hii studio ameenda kuzungumza na watu masuala ya kuwekeza Tanzania kupitia hiyo hiyo Royal Tour. Mama alivyoenda Los Angeles amekutana na wadau zaidi ya 15. Hawa wadau wanaenda wamejadili mambo tofauti tofauti. Wanaenda kuja hapa Tanzania, amezungumza na wao kabisa kwamba fursa gani zinapatikana hapa nchini. Leo hii mama anatuletea wasanii wakubwa ambao wanaweza kuja kutuletea maendeleo katika hii nchi. Lakini ukiachana na hayo, mama pia katika yule mtu ambaye ametengeneza hii Royal Tour anaitwa John. Yule jamaa amekuja, yes producer, amekuja Tanzania, amezungumza na wasanii, amefanya kikao tarehe 29 April, amefanya kikao na wasanii, amewapa changamoto gani ambazo wanapitia na nini, na waboreshe kazi zao katika eneo tofauti tofauti. Mama anaupiga mwingi sana. Jiulizeni, sisi tunaupiga wapi? Ameuliza swali zuri sana Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini naomba niendelee kusema kwamba naomba niipongeze timu ya Serengeti Girls. Lakini pia naomba nipongeze timu ya Tembo Warriors. Lakini pia naomba niwaambie kwamba tunahitaji timu za makundi maalumu ziendelezwe vizuri. Tunahitaji timu hizi za makundi maalum waanze kuwa na maslahi mazuri. Kwa sababu katika upeo wangu sasa hivi naanza kuona sasa hizi timu ndo zinazotutangazia nchi yetu vizuri. Na sasa hivi tumesaini masuala ya mkataba ya masuala ya usawa wa kijinsia. Tunaomba maslahi ya hawa na timu ambao wanaenda kwenye kutuwakilisha katika nchi zingine huko, maslahi yawe sawa na hizi timu za wanaume, ili tuweze kutimiza masuala ya usawa wa kijinsia. Wakienda kwenye hotels, wasiende kwenye hoteli ambazo sio wanafikia huko sijui uchochoroni, hapana. Waende kwenye hoteli kama ni 4 stars wanaendaga Serengeti Boys au Taifa Stars, na wao pia waende huko. Kuwa na bajeti nzuri ambayo itatusaidia hawa vijana wanajitoa sana, wanaumia sana. Kwa hiyo naomba serikali, yani serikali iangalie swala hili sana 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 sana. Lakini pia kuna timu hizi za watu wenye ulemavu tunazisaidia vipi? Naibu Spika, naomba niwaambie leo waziri, kuna timu imekuja hapa Tembo Warriors tayari wanaenda kuwakilisha kombe la dunia, lakini kuna timu ya Albinism Sports Club ambao nao wanaenda kesho kutwa hapa Kenya kwa ajili ya kuwakilisha nchi. Sasa tunazisaidiaje hizi timu? Tutafute namna yoyote ile ambayo wizara na bunge lako tukufu zisaidie hizi timu ili ziweze kuenda kuwakilisha tamasha haya au tamasha michezo hii, ili tuweze kukuza hii nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze kuhusu masuala ya muziki pia leo. Kakaangu hapa Babu Tale amezungumza sana kuhusu BASATA, amezungumza sana kuhusu COSOTA. Naomba niwaambie jambo moja. Msanii mpaka mnamuona amefika pale, amepitia mambo mengi sana. Anapitia changamoto nyingi sana. Ukizingatia kwamba huyu msanii hana pesa, hana capital ambayo inamwezesha yeye kwa ajili ya kufanya hizi kazi zake. Kwa wanapitia kwenye changamoto nyingi hapa katikati, kiasi kwamba zinaondoa yale maadili ya Kitanzania. Sasa leo hii msanii ameshakuwa hivyo, je, serikali mnafanya nini? Kazi yenu kubwa Ni kutoa elimu siku hadi siku ili hao watu tuweze kuwashape wao sasa wajue kwamba wanaenda kuwakilisha nchi, tuwashape wao wasanii wazuri. Lakini leo hii ukisema tu msanii amekosea, amevaa vibaya, haujamtengeneza, haujamkuza vizuri, au haujamlea vizuri, haujampa elimu vizuri, unamfungia kazi yake. Hivi mnafahamu tunatumia gharama kiasi gani kutengeneza hizi video? Hivi mnafahamu tunatumia muda kiasi gani kuinvest kwenye hizi videos? Hivi mnafahamu vyote hivi? Hamfahamu. Sisi ndo tunafahamu, na ndio maana leo hii tulipambana kuja humu bungeni tuwazungumzie wananchi wetu waliotuleta humu bungeni, lakini tuzungumze juu ya masuala ya sanaa ya nchi hii. Leo hii mmemsikia pale Mheshimiwa Riziki Lulida, hajaniita Mheshimiwa Khadija, ameniita Mheshimiwa Keisha. Hilo ndio jina ambalo linatambulika katika nchi hii. Na hili jina halikuja hivi hivi tu, limekuja kwa juhudi.
Taarifa. Taarifa, Naibu Spika.
Taarifa.
Natoa taarifa kwa mwongeaji kwamba mambo yote yanayotokea kwa kweli wanatakiwa wizara hii pamoja na yote waelezee kwamba wamekwisha watafutia masoko ya kazi zao wasanii hawa maeneo au nchi ngapi, watupe idadi. Asante.
Mheshimiwa, taarifa hiyo.
Sijaelewa taarifa.
Na tuendelee.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninachotaka kusema hapa kwamba wasanii sisi tunatumia muda mwingi sana kutengeneza majina yetu ili tufike pale tunapopataka. Tunatumia investment ambazo hatujui, yani hatujui hata namna ya kuzipata, lakini tunazipata. Sijui mnanielewa? Hatujui hata namna tunavyozipata, lakini tunazipata. Kwa kutumia hizi changamoto ambazo tunazozipitia, sometimes tunakuwa frustrated. Tunahitaji elimu, tunahitaji semina nyingi nyingi. Kwa hiyo naomba hii wizara ikiwezekana mwakani muongeze bajeti ya kuwaelimisha wasanii, na sio wasanii wakubwa peke yake, muende Tanzania nzima kutoa elimu kwa wasanii ili wajue namna gani wanazifanya kazi zao vizuri katika maadili ya Kitanzania, ili tuweze kutangaza nchi yetu kimataifa vizuri. Kwa sababu leo hii kuna wasanii jamani wanafanya kazi. Hii ni kazi kama kazi zingine. Mfahamu hilo, hizi ni kazi kama kazi zingine. Kuna wasanii wamesoma katika hii nchi. Kuna wasanii wamesoma, kina Nandy amesoma, Billnass amesoma, Zuchu amesoma India, advanced diploma ya business. Sarafina amesoma petroleum chemistry chuo kikuu cha Dar es Salaam, la leo hii ni msanii pale amesimama. Mwana FA ana masters ya Uingereza. Ana degree pale ya IFM. Mimi nina degree ya pale CBE. Tumesoma, msitudharau. Msione kama vile katika hii nchi hatuna mchango wowote. Tuna mchango mkubwa sana. Na sasa leo hii tunazungumzia kila siku hapa masuala ya ajira, sijui ajira ndogo, ajira nini. Tukiweza kutengeneza vijana, tukaweza kuunda vizuri vijana humu ndani, na waambieni swala la ajira litakuwa ni historia. Katika kila nyumba kuna msanii mmoja. Katika kila nyumba kuna wanamichezo.
Asante. Kengele ya pili.
Tunataka nini tena? Naunga mkono hoja Mheshimiwa Naibu Spika, asante sana.
Mheshimiwa